Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini kadhalika leo tunaendelea katika fani ya balagha, na kanuni ambayo tunaendelea nayo leo ni kanuni ya at-tafriq. Baada ya jana kusoma kanuni ya aljamu, tukaona jamu maana yake ni nini? Tukasema huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddidin tahta hukmin wahidin. Tukaona ni kukusanya vitu vingi kabisa, lakini vitu hivyo vikawa vyote vipo chini ya hukumu moja. Na tukasema hii aljamu imegawanywa katika sehemu ngapi? Mbili. Ikawa aljamu fil ithnaini, kwa maana ni jamu katika vitu viwili. Tukaona kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyosema almalu Walbanunu zinatul hayati dunya. Kwa hiyo ni vitu vingapi? Viwili ambavyo vimekusanywa chini ya hukumu moja. Tunakwenda sawa ndugu zangu? Tunakwenda sawa? Tayib. Lakini kadhalika tukaona kuna akthara, kwa maana inawezekana ikaja jamu katika akthara. Ndio maana tukaona innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali ash-shaytani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Leo tutaendelea katika kanuni inayoitwa at-tafriq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo maalumati na hizi ndiyo ilmu. Ilmu sio kugugogugo wala ilmu sio kunukunuku kala fulani kala eti ndio ilmu. Ilmu haiwezi kuwa hivyo hata siku hii, kwa sababu huyo fulani anayosema hayo maneno anazo kanuni ambazo alizopitia kwa kanuni hizo kufika katika malengo ya alichokisema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala niqashi iweze kufanyika. Tusemeni insha Allah. Je, mnafikiri tatizo linapatikana katika aya au hadithi au maneno ya wanavyoni? Hakuna matatizo huko, tatizo ni katika ufahamu na uelewa. Hapo ndio mtu atanyoshwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe unasema oh, sina msubiria diwani na nani? Diwani utamwezea wapi? Kwanza huyo diwani utamsogelea hapo kwa wewe Sheikh Sabasi tu utamsogelea huyo diwani. Yaani mara moja tu mimi nakwambieni, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, ni dakika chache tu habari imekwisha. Kila mmoja he he he, kumbe debe tu lazima. Mimi nakwambieni haya ndio mambo namna yalivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tatizo sio aya, sio hadithi, sio maneno ya wana wa vioni. Tatizo uelewa na ufahamu, ndio shida inakuja hapo. Alafu kitu kingine mimi ambacho naweza nikakwambieni, kwa mfano katika Qur'ani kuna watu wanasema kwamba hakuna kutumia akili, hakuna kutumia akili. Hizi ni akili mbovu, ni akili mbovu kabisa, kwa sababu Qur'ani yenyewe inataka watu watumie nini? Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati li ulil albabi. Unaona mambo haya? Qur'ani hiyo ujue, sio maneno yangu wala sio maneno ya Wahabi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na tofauti za usiku na mchana, la ayatin liulil albabi, ni ishara kwa watu wenye akili timamu wanaokaa wakatafakari mambo wakapata majibu yaliyo sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika fani ya ufasiri wa Qur'ani kuna kitu kinachoitwa at-tafsiru birrai, kuna kufasiri kwa rai. Qur'ani inakubali na sheria inakubali mtu kufasiri Qur'ani au maneno ya Bwana Mtume Muhammad kwa rai, isipokuwa yapo masharti maalum. Ukiyatekeleza masharti hayo una tafsiri, haina shida katika mazingira kama haya. Ndio maana hata tukaona duniani kuna tafsiri nyingi sana za Qur'ani. Kuna tafsiru Ibn Kathiri, kuna tafsiru Al-Qurtubi, kuna tafsiru ya Al-Imamu Shaukani. Yani tafsiri zipo nyingi sana. Kwa nini? Walitumia nini wale? Akili lazima ifanye kazi, na kuna at-tafsiru birrai na kuna tafsiri ya rai. Hapa ngoja nishike kitabu kidogo. Ndugu zangu, hiki kitabu kinaitwa Nafahatun min Ulumi al-Quran, sawa, kilichoandikwa na Dr. Muhammad Ahmad Ma'bad. Huyu ni mudarrisul Qur'ani al-Karimi watajwidi bil Masjid an-Nabawi Sharif, katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin. Sikiliza haya maneno ndipo uone. Ukiona mtu akwambia nakutumia akili, jua juu hilo halina akili na halina ilmu, halina maarifa. Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Jambo la kwanza akasema bwana mkubwa hii, ma hiya anwa'u tafsiri birra'yi wa ayyuha asah. Akasema ni nini hiyo tafsiri ya rai na ni ipi katika tafsiri ya rai inayofaa watu waitumie katika mazingira haya. Sikiliza sawa na vioni hawa, hii inaitwa ulumul Quran. Na ukizungumzia ulumu maana yake ni jumla ya ilmu nyingi zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu anasema atafsiru birrai nauani, tafsiri ya rai ambapo mtu anaweza kutafsiri Qur'an kwa rai imegawanywa katika sehemu ngapi? Mbili. Sehemu ya kwanza anasema nauun mahmudun wa nauun madhmumun. Kuna sehemu ya kwanza ni tafsiri inayokubalika kisheria. Tafsiri hiyo ni rai yako wewe, lakini sheria ikiitazama tafsiri ile inakubalika. Na kuna tafsiri kwa maana ya rai madhmumun, ambayo sheria haiwezi kuikubali tafsiri hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo asitokee mtu akaona tafsiri ni lazima aseme Ibn Kathiri ndio iwe tafsiri. Kuna tafsiru birrai ikikamilisha vigezo inafaa kutumika, haina shida, na hawa ndio wana wa ilmu wameyaeleza masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa, tafsiri birrai inatakiwa iweje? Ina masharti mangapi? Yakitimia una tafsiri tu, haina shida katika mazingira kama hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mmoja akasema fanau lmahmudu fi tafsiri birrai, aina inayokubalika katika tafsiri ya rai, sawa, kwa maana ya maoni yako mwenyewe bila kutazama mwanachuoni unayemjua wewe wala anayetambulika katika ulimwengu. Je, inakuwaje hii tafsiri birrai? Huwa ma kana muwafiqan liqasdi lmushrii lhakimi, ni ile ambayo inayokwenda sambamba na makusudio ya huyu aloweka sheria na mwenye hikma, kwa maana na makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ukitoa tafsiri ikawa inakwenda sambamba na makusudio ya muumbaji ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni katika aina ya tafsiru birrai mahmud, kwa maana tafsiri ya rai inayokubalika kwa mujibu wa sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimwona mtu hamna kutumia akili, hamna kutumia akili, jahili ilo murakkab katika maarifa ya kiilmu hana, bali ni porojo na kelele nyingi katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na utaliona jitu linakuja linapinga mpaka ilmu hizi kwa sababu tu lenyewe halina linachojua katika mazingira kama haya. Hii ni hatari jamani. Nakwambieni nyinyi kama vijana wangu, epukaneni sana na upuuzi wa kiwango hicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza, lakini tafsiri hiyo iweje? Baidan an kulli dalalatin wa jahalatin, tafsiri hiyo inatakiwa iwe mbali sana kutokana na kila aina ya upotevu na hata ujinga, yani isiwe ndani yake ina ujinga mwingi. Tunakwenda sawa? Isiwe ndani yake tafsiri hiyo ina ujinga na isiwe ndani yake ina upotevu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa mfano, mtu anaweza kusema faghithni, sasa anatia ujinga wake katika hili neno, badala ya kwenda katika maarifa anajikuta anatafsiri kwa ujinga. Kwa mazingira kama haya, tafsiri hii kwa mujibu wa watu wa ilmu hizi wanasema ni tafsiru madhmumu, tafsiri mbovu. Lakini ikiwa tafsiri yako haiendi sambamba na ujinga na haiendi sambamba na upotevu, lakini iwe tafsiri hiyo mutamashian maa qawaidi lughati alarabia, iwe tafsiri unayotoa inatembea katika lugha za Kiarabu, katika lugha ya Kiarabu. Tunakwenda sawa? Mutamashian, iwe inatembea tafsiri hiyo ma qawaidi lughati alarabia, iwe inatembea katika kanuni za lugha ya Kiarabu. Ukitoa tafsiri na zikiingizwa kanuni katika tafsiri uliyotoa, tafsiri ikawa inaenda vitu vingine na kanuni za lugha zikawa zinaongea vitu vingine, hiyo ni tafsiri mbovu, ni tafsiri usinibaini. Kwa hali ya namna hiyo haiwezi kuchukuliwa katika sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Hizi ndio ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tafsiri lazima uitazame kilugha mwanzo, lugha inasemaje, ili hiyo tafsiri unayotoa iwe sawa sawa katika hapo ambapo unapoitoa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini mutafahiman li asalibiha, lakini kadhalika inatakiwa iwe hiyo tafsiri unayotoa uslubi zake zinafahamika. Usiwe unatoa toa tu, unasema sema tu, la, bali kuwe na uslubi zinazofahamika. Je, umepita uslubu gani ukakupa tafsiri hiyo kwa mujibu wa taaluma na kwa mujibu wa watu wenye ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza tena, fi ardhi alayati alqurania, la tena katika malengo ya aya za Qur'an.
Lakini khaliyan min alhawa wassum'a, na tafsiri yako iwe mbali sana na matamanio ya nafsi yako, wasum'a, na ile kusema nimemsikia fulani, nimemsikia fulani, nimesikia isiwe hivyo. Yani tafsiri yako iwe ni tafsiri ambayo haina matamanio ya nafsi moja, lakini mbili iwe ni tafsiri ambayo sio nimemsikia fulani, nimemsikia fulani, nimemsikia fulani, basi ikawa hivyo tu, ikawa ndio tafsiri yenyewe. Lazima pia na akili ifanye kazi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo sum'a haitakiwi. Sikiliza sasa, anasema faman fassara ala hadhihi shurut, yoyote yule ambaye atakayetafsiri kwa rai yake lakini akapita katika masharti haya yaliyoelezwa. Sikiliza maneno, anasema kana tafsiruhu jaizan saighan mufida, tafsiri yake itakuwa inajuzu, kwa maana inafaa na itakuwa ni tafsiri nzuri na inaweza kuleta faida katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiona wale majahili hakuna kutumia akili, wajinga hao wamemezeshwa tu maneno fulani hivi, na wao wamemeza tule tu maneno, wanajua ndio elimu yenyewe, si hatari. Alafu useme hii ipo nataka nakabili watu wawili, utaweza wapi hao watu wawili kwa maneno ya kugogugo na kumezeshwa maneno? Unaweza wapi? Watu wanakutazama tu, wanakuacha una dema dema. Ukikaa sawa watu wanagonga vitu pale pale, habari imekwisha. Ndio ilivyo. Kwa unafikiri elimu ni kusema sema kala ibn fulani, kala ibn fulani katika kitabu fulani, kala, ndio elimu hiyo? Anakuambia nani elimu inakuwa hivyo? Yaani unajidanganya na unadanganya wajinga wenzako. Hatari sana. Yaani mimi naitamani hiyo siku shekhe. Nitakuwa nimekaa mimi pale chini naangalia kijana anavyofanya kazi nzuri kabisa ndani ya dakika chache. Fanya mchezo ni mimi sawa sinamjua shekhe. Anajua kujenga hoja na anajua kubomoa hoja tena kimaarifa na kitaalamu na muda mfupi tu. Aya, nafanya mchezo nini? Kwenye maulidi kuna shirki, mada ni shirki na mada ni uongo katika maulidi. Fanya mchezo nini? Wewe subiri uone. Mimi nakwambieni wote mtaona furaha siku hiyo. Eti wote unavyoona vile anavyoongea, wewe ushaona wapi nani ambapo anapokwenda vitani anatoa silaha zake? Sasa wewe unajiamini kwamba wao yule bana atakuja na bisibisi, alafu mwanaume anakuja kamili. Ndio utapojua mwenyewe ana maneno anasema, ogopa sana pale ambapo unaposema Mungu hayupo, alafu baadaye ukaja ukamkuta yupo na anakudai kile ambacho kilichokuwa. Hapo ndipo panapokuwa na shughuli ngumu hapo. Fanya mchezo nini? Wafikia kuna wajinga wajinga hapo. Wajinga wajinga ni wale wanamezeshwa maneno. Haya maneno ya mtu fulani, hakuna kuingiza fikra, hakuna kuingiza fikra. Unatoa wapi haya maneno wewe?
Yeye kayapata wapi?
Shangaa. Huyo alokuandikia hayo akakwambia hakuna kuingiza fikra, hakuna. Uzi wewe huu. Huu ni uchizi kabisa huu. Yaani unafanywa mjinga na wewe unakubali ule ujinga ndio maarifa yenyewe. Kwa sababu nikasema ibn fulani, basi huyo ibn fulani, yeye ni mtume wewe ibn fulani. Kwa maneno lake alitakiwi liseme. Yeye nani? Anapokea wahai. Basi hatari tena. Mna manabii wengi ndugu zetu katika mazingira kama hayo. Sasa bwana anasema yote yule ambaye tafsiri yake itakuwa katika masharti haya, kana tafsiruhu jaizan saighan mufida, itakuwa tafsiri yake inafaa na ni nzuri, inafaa kutumika. Madama qasduhu wa wajhatuhu, kwa muda ambapo yatapodumu maksudi yake na mwelekezo wake, khidmatu kalami llahi taala, ni kuyatumikia maneno ya Allah, lakini wa bayanu maanihi bikulli sidqin wa amanatin, na kubainisha maana yake hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, bikulli sidqin, kwa ukweli wa hali ya juu na uaminifu. Katika mazingira kama haya tafsiri ya rai inafaa kwa mujibu wa wanavyoni ikipita katika sharti hizi. Sikiliza sasa tafsiri isiyofaa ya rai, sikiliza maneno. Anasema amma tafsiru almadhmumu, ama tafsiri chafu ambayo haifai, fahuwa an yufassira alqur'ana biduni ilmi indahu, ni mtu kuanza kutafsiri Qur'ani hana ilmu, balagha hajui, sarfa hajui, nahau hajui, arudhi hajui, fiqhi hajui, usulu hajui, ilmu za sheria hajui, alafu anataka kuanza kutafsiri nini? Qur'ani. Katika mazingira kama haya, an yufassira alqur'ana biduni ilmin indahu, ni mtu kutafsiri Qur'ani bila ya kuwa na ilmu ya Qur'ani.
Tunakwenda sawa? Ilmu ya Qur'an ni nini? Nahau ni ilmu ya Qur'an, sarfa ilmu ya Qur'an, balagha ilmu ya Qur'an, badii, bayani, maani, urud, zote hizo ni ilmu za Qur'ani na elimu nyingine ambazo zinazunguka hii Qur'ani. Atakayefasiri bila ya ilmu hizo, sikiliza maneno haya katika hali za namna hiyo, au yufassirahu hasba hawa, au mtu akafasiri Qur'ani kwa matashi ya nafsi yake mwenyewe. Yani anachukua Qur'an anatafsiri vile anavyotaka yeye kwa sababu ya kutetea kakundi kake fulani hivi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Wa muktadha madhhabihi, au anatafsiri Qur'an kwa kufata yale madhhabi yake. Pale alipo katika madhhabi yake anatafsiri ili kutilia nguvu katika madhhabi yake, anafasiri Qur'an katika mazingira kama haya. Haya, utajuaje kama huyu anatafsiri kwa kufata madhhabi yake au hawa ya nafsi yake? Utajua kwa hali hii, majahalihi bimarifati lughati larabia, pamoja na huyo mtu anayetafsiri hiyo Qur'ani anakuwa ni mtu ambaye hajui namna inavyotakiwa kuwa lugha ya Kiarabu katika sentensi zake na ibara, namna zilivyokaa katika aya za Qur'ani. Kwa maana anatafsiri Qur'ani lakini lugha ya Kiarabu fasaha hajui, ila anataka kutafsiri Qur'ani kwa rai yake. Huyu tafsiri yake itakuwa ni mbovu, au tashri'atul ilahia, au sharia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yahmila kalama Allahi Ta'ala ala ma'nan la yaliqu bihi, au akayachukua maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akayapeleka katika maana ambayo haikubaliani kabisa na hicho ambacho yeye anakwenda kukitafsiri katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Haya, au yakhuda fil ashyai allati istathara Allahu ta'ala biilmiha, au akajifanya kujiingiza katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake kaiacha kwake mwenyewe, hajampa mtu mwingine yoyote. Yeye anataka kujiingiza katika swala hilo. Kwa mfano, swala la ilmu ya kiyama, sawa, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ilmu ya kiyama inabaki kwake yeye, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Alafu anapatikana mtu anaanza kuumiza kichwa, ikiwa ni Ijumaa, sasa kuna watu wengine mbona wako Ijumaa pili, hapa panakuwaje? Wewe ilmu ya kiyama ni ilmu kaitaka ibakie kwake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unataka uanze kuleta tawilat na tafsiri katika hilo, unatafuta nini? Si matatizo haya? Sasa katika tafsiri za namna hii, sikiliza wataalamu wa ilmu ya Qur'an wanasemaje katika mazingira kama haya. Sawa? Lakini fahadha nau tafsiri yusamma at-tafsiru al-madhmum, wanasema aina hii ya tafsiri inaitwa ni tafsiri mbovu, tena madhmum, haifai kabisa, awil batil, au inaitwa ni tafsiri batili. Sawa? Wala shaka anna sahibahu yathamu bihadha al-amal, na hapana shaka kabisa ya kwamba mtu anayetafsiri hivi anapata madhambi kwa kufanya matendo haya ya kuongopea ongopea watu kwamba yupo katika sunna, kumbe anatetea kakundi fulani na anaacha utaratibu ulio sahihi wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Jamani, hivi ndivyo mambo ambayo nimetaka kufahamisheni. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema hakuna kutumia akili, kutumia akili katika dini haitakiwi, wewe ukisema maneno ya namna hii, maana yake unampinga mpaka huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu hawezi kuhukumiwa anayehukumiwa ila awe na nini?
Akili.
Kama akili huna, maana yake inakuwaje tena hapa? Unabaini kabisa huyu mtu kwanza ye mwenyewe ni mbumbumbu, alafu amepandikizwa yani tu maneno fulani tumepandikizwa kwake, ndio tukamfanya kwamba ajijue hiyo ndo nini, ndio ilmu yenyewe. Hii ni hatari sana. Kwa matokeo yake sasa tule tu maneno ndio tunamfanya anaona ndio ilmu, anatukana watu, anafanya vitu vya ajabu ajabu katika mazingira kama haya. Kwa kihakika kabisa ni kwamba matumizi ya akili yanatakiwa kwa kiwango cha 100% katika Qur'ani, katika hadithi za Bwana Mtume, katika sharia, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wala kufasiri Qur'ani kwa rai sio kitu kibaya, wala hakijakatazwa kisheria, bali kina sharti ambazo zikitengemaa hizo sharti, basi tafsiri inakuwa safi, haina mashaka hata kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, na niwaambieni tu jambo la mwisho ni kwamba kuna watu mimi nimeona Sheikh Sabasi aliomba niqash Na ikaandikwa barua kupelekwa mahala kwa ajili ya kufanya niqash. Cha ajabu, anapatikana mtu anayejinasibu ni mwanachuoni na ana elimu kubwa na atafanya kazi nzuri. Kinachoshangaza na kuchekesha, kila kukicha sharti jipya, kila kukicha sharti jipya. Yaliletwa masharti karibu 6 hivi. Sharti la kwanza kadha, sharti la wakahisi kwamba watu watasema masharti hatuyataki. Watu wakatia tiki, haina shida, masharti hatuna tatizo, twende katika jambo. Sasa linaletwa sharti, inapokuja kamati, kama ndani yake hayupo Sheikh Sabasi, basi hapo munakasha hakuna. Hauoni kama ni mambo ya ajabu haya? Huu ni uhuni sasa, kwa sababu we kama ni mwanachuoni unajiamini, kamati maana yake ni nini? Yaani rais atengeneze tume kwa ajili ya jambo fulani, ilete ripoti, alafu na yeye mwenyewe awemo ndani ya tume hiyo. Si kituko hiki? Watu wamesoma wapi hawa? Maana ya hizi kamati maana yake nini? Na kamati alizotaka ni yeye ndo aloanzisha hizo habari za kamati. Sisi hatukuwa na habari ya mambo ya kamati. Mimi najua mtu yote akiwa anajiamini, anajua sasa mimi ninajiamini na niko fresh, sina tatizo, hawezi kuleta masharti ya namna hiyo. Wallahi nakwambieni, hawezi kuleta masharti. Ndio maana utaona upande wetu sisi hatujawahi kuweka sharti hata hili, hata moja hatujawahi kuweka sharti. Kwa nini kila kukicha wewe una sharti hili, kesho sharti lile? Maana yake mnaelewa ni nini? Anakwamisha, anataka akwamishe ili jambo la munakasha lisifanyike, ionekane kwamba huku sisi ndio tumeshindwa kutekeleza masharti. Sasa masharti ya nini wewe mwanachuoni? Yaani kama yeye ndo angekuwa anatuomba sisi mathalan, anatuambia bana, mimi nataka munakasha na nyinyi, wala tusingemwambia kuna kamati, wala tusingemwambia sijui kuna nini, tusingemwambia hayo. Si tungemwambia sawa, unataka iweje? Ah, mimi nataka nani mada, unataka mada gani? Tungemwambia hivyo, mada fulani, mada fulani, mada fulani, unataka lini iwe? Ndio tungemwambia hivyo. Si tusingesema mambo ya kamati. Kamati kaanza kuitaja yeye mwenyewe. Yaani kuna watu anataja yeye mwenyewe mambo, alafu anajifanya kujisahaulisha, alafu kinachoshangaza zaidi mpaka wale watu wake wanajifanya tena wao wamesahau.
Dalili ya uongo Sheikh, uongo
Hii dalili ya uoga.
Kumbuki.
Sasa Sheikh Sabasi aje kutafuta nini? Haya, unaposema asipokuja basi hii nikashi itakuwa hakuna. Sheikh Sabasi ameweka option mbili. Kwa nini wewe ukae katika moja tu kama wewe mkweli? Sheikh Sabasi kaweka option mbili. Kasema kama lengo ni kwamba lazima na mimi niwepo, basi hakuna tatizo, nyinyi mnatakiwa mje sasa huku, nitakuwepo, hamna tatizo. Hayo ni maneno amesema Sheikh Sabasi. Ikiwa kama ni lazima mimi niwepo, basi nyinyi njooni huku bara, Hakuna tatizo.
Ndio.
Kwa nini option yenu iwe moja tu?
Lazima aje.
Lazima aje, lazima aje, lazima aje. Kwa nini iwe hivyo kama sio ishara ya uoga hii?
Nasikilizwa hapo pekee yake.
Eh? Tu tunakusikilizeni nyinyi. Jamani, hebu mtanisamehe katika haya nitakayoyasema. Jamani, ifahamike kitu kimoja. Hii sio harusi. Kwa sababu harusi, miongoni mwa shuruti za harusi, nguzo za ndoa ili iweze kutimia, lazima awe anayeoa awe yupo na anayeolewa awe yupo. Yaani haiwezekani ukaozesha ambaye anayeozeshwa hayupo, hajulikani alipo wala katika mazingira, haiwezekani. Ndoa ndio inakuwa hivyo. Ndoa ni lazima yani anayeolewa awe yupo, ambaye anayeoa awe yupo, kwa maana wawe hai, ndio ndoa ifanyike. Tena kuna wakati mwingine hata inawezekana wasiwepo katika eneo la tukio na ndoa ikaenda kama kawaida. Shida nini? Eh?
So msiba kama lazima tuzike.
Sasa hii imekuwa kama vile msiba, maana msiba ndo lazima yazikwe tu, mkitaka msitake atazikwa. Sasa ndio hivi kweli? Hebu amkeni jamani, hata nyinyi wazee wa comment mwambieni yeye sasa aje. Ikiwa hili la labda Sheikh Sabasi imeshindikana kwenda, aje yeye. Si option ziko mbili. Wewe si unajiamini, una elimu, tena unataka kukusanya watu wawili kwa wakati mmoja, si unajiamini? Sasa masharti ya nini? Masharti mengi sana,
Janja janja tu.
Mara iko kadha kadha. Palianza mwanzo, labda nikwambie ninyi vijana, palianza mwanzo masharti. Masharti ya mwanzo yalianza baada ya kupelekewa barua. Barua ikitufikia tu tutajibu, na baada ya kujibu tutapanga mahala gani tufanye na nini na nini. Barua ikaenda mwezi mzima, Kaambiwa kuna mtu yuko nje, sijui anafanya nini huko nje, kaenda kuswalisha tarawih nje mwezi mzima. Kwake ana msikiti, umeshindwa kuswalisha tarawih, kaenda kuswalisha tarawih Kenya, kwake kaacha. Sio mbaya, ni jambo zuri, kwa sababu yote ni katika majambo yale yale. Kisha baada ya hapo sasa anarudi Sheikh Sabasi ndio mtu wa kwanza kumkumbusha ile ahadi. Yaani kuna watu wanajifanya wanajitoa akili eti kwamba hawaelewi kilichokuwa kinaendelea. Baada ya kukumbushwa ile ahadi, akakaa ndani ya wiki moja na nusu, karibu na wiki ya pili, ndio akaja akajibu na masharti. Masharti yakaja, miongoni mwa hayo masharti lazima patumiwe aya na hadithi sahihi, hadithi sahihi, sawa na maneno ya wanavyoni. Sharti la kwanza hilo. Akahisi labda watu hawatakubaliana na hayo. Sharti la pili likaja, lazima kuwe na kitabu pale tunaponukuu, ima katika mfumo wa PDF au katika mfumo wa kitabu, katika mfumo wa makaratasi, lazima kiwepo wakati tunapojadili katika mazingira kama haya. Sharti la pili hilo. Sharti la tatu likaja, lazima utangulio huo munakasha na watu mwanzoni waanze kwanza kunakishi wao au baada ya munakasha, ili tukalikubali, lakini tukalikubali kwa kulitolea ufafanuzi. Haiwezekani vitu kufanyika ndani ya siku moja, sawa. Hii likawekwa katika hali ya namna hiyo. Kisha baada ya hapo tukaambiwa sasa, yakaachwa hivyo hivyo kwamba masharti haya kama tutakubaliana nayo tutakuwa tumekubali kuingia katika munakasha, na kama tukiyakataa basi tutakuwa tumeweka kiziwizi cha kuingia katika munakasha. Tunakwenda vizuri hapa? Naomba watu muwe na akili timamu, sikilizeni haya na myazingatie. Baada ya pale sasa kilichotokea, kukapita ukimya, ukimya ukatawala tena. Baada ya hapo sasa ikakurupuka katika mada ya Ibn Taymiyyah, yani kahama kwenye ile topic ya nini, yani kashi, kahamia mada ya Ibn Taymiyyah. Yani anafanya watu kama wehu hivi, anawabadilisha badilisha akili zao hivi kuwapeleka huku na kule, ili kuwapotosha maana halisi ya kinachodaiwa yeye kifanyike ni kitu gani.
Anawapumbaza.
Yani anawapumbaza akili na watu hata sijui hata wana akili gani, eti na yenyewe anapumbazika kabisa akili. Mimi nilikuwa najua mtakuwa kila siku mnamwambia wana sikiliza, hizi porojo hatutaki, sisi tunataka munakasha. Mngekuwa mnamwambia hivyo ingekuwa vizuri. Ikaenda hivyo. Baada ya hapo sasa ndo jana inakuja klipu klipu inakuja anasema la, kama Sheikh Sabasi hatokuwepo. Wakati kabla ya hapo Sheikh Sabasi kaisha sema, kampigia simu. Kwa maana siku yetu tuliambiwa lazima apige simu, alafu namba hazikuwekwa. Yaani kuna vitu vya ujanja ujanja ukitazama, ndio mtu wa sunna huyo anaitwa mtu wa sunna, naye mtu wa sunna, si ndio watu wa sunna, watu wa peponi. Maana wao ndio watu wa peponi wanaotembea duniani.
Tuna ndevu tu shekhe.
Hatari sana. Basi katika mazingira kama haya Sheikh Sabasi yeye kaisha sema, akampigia simu hakupokea mara kadhaa. Kisha baada ya hapo akaja akampigia simu nani? Yeye akamtumia, nitumie message, akamtumia mimi Sheikh Sabasi. Sheikh Sabasi akamjibu. Baada ya kumjibu akamwambia nitumie namba ya katibu wako. Sasa kama ilikuwa ni issue ya wao wawili kuongea tu kwa sababu wao ndio wahusika, kulikuwa na haja gani ya yeye kutuma namba ya katibu? Unajua kuna vitu vingine jiulizeni tu hali ya kawaida. Kama ilikuwa yeye Sheikh Sabasi na yeye muhusika tayari Sheikh Sabasi ana namba yake na huyo muhusika, yani Sheikh Sabasi kampigia yule muhusika kwa namba yake, na ikawa inaonekana ni lazima hao wahusika, kulikuwa na haja gani ya yeye kutoa namba ya katibu? Ya nini sasa? Ya nini?
Hakuwa na maana yoyote.
Kwa nini msijiulize jamani? Baada ya pale shekhe anampigia katibu, mimi nikiwa nipo, katibu ndo analeta habari hizo. Haiwezekani bana, katika kamati hii na wewe usikose, usikose, lazima uwepo, usikatae.
Lazima uwe.
Ndio hivyo wanavyosema. Sasa jiulize swali la kawaida, masharti yao yote waliyoweka tume ya kubali, tunachoenda kubembeleza nini kwao? Kitu gani?
Na wao wanazuoni, wao maulamaa,
Eh? Wewe kama ni mwanachuoni unajiamini, si wakati wote sisi tunafanya minakasha, nyewe mnajua. Anaweza akaja mtu saa 2 usiku, Sheikh bana, mimi nimekuja na jambo fulani, nataka tuwekane sawa hapa. Unaambia sawa, haina shida. Mnainuka pale mnaanza kuwekana. Ndivyo ilivyo. Hatuiti hata compress wala nini wakati mwingine Wala kamati.
wala kamati.
Kwanza sisi kamati tulikuwa ni kitu ambacho tulikuwa hatuna. Yeye ndo kalazimisha masuala ya kamati, si ndio? Yeye alianza wana, oh, mimi nachukua hili jambo na pia kwenye kamati yetu inashughulika na mambo hayo, ndio tukishajadili ndio na nini. Basi kama ni hivyo na sisi tutaandaa kamati yetu, si ndio mambo yalivyokuwa. Leo naambiwa lazima awepo Sheikh Sabas. Okay, sio tatizo. Kama lazima awepo, mwenyewe kasema sio tatizo. Kwa mimi kuja huko itakuwa ngumu kwa sababu nina majambo ninayoyafanya huku. Isipokuwa ikiwa ni lazima mimi niwepo, basi nyinyi vukeni njooni huku. Masharti yenu sisi tumeshakubalieni sana. Alafu sasa utaka kutengeneza mazingira ya uongo kabisa kwamba sisi ndio tunakwepa. Na nani anayekwepa hapa? Semeni tu ukweli, nani anayekwepa hapa? Aliweka sisi toka tumeanza katika hili jambo, tulishaweka sharti hata moja? Lipo hata sharti moja ambayo tumemwekea? Kama mtu ana klipu ambayo sisi tumeweka sharti, kama ipo klipu ambayo mtu sisi tumeweka sharti kwa katika munakasha huu alete. Hakuna. Kila siku masharti ni kwao. Sasa wewe shekhe, mwanachuoni wa Afrika Mashariki, mwanachuoni mwenye sunna, unajua kila kitu, unajua uongo wa maulidi namna ulivyokaa, unajua nini shirki katika maulidi namna ilivyokaa. Sasa unatetemeka nini? Si jambo la kusema tu bana, sikiza habari za kamati chaneni nazo. Cha msingi ni kitu kimoja. Wewe Sheikh Sabas, mimi na namba zako za simu, acha nikupigie simu. Asalamu alaikum, vipi shekhe? Bana, mimi nachotaka bana, hebu tupange siku. Kwanza hata kulikuwa hakuna hata haja. Basi tu hata kama tukwenda kukutana hata ilikuwa haina haja. Tupange siku. Baada ya kupanga siku kwamba yeye siku ni siku gani, alafu kisha baada ya hapo sasa ndio tutaona tunatengenezaje taratibu. Sasa hivi mambo ya kimitandao yanawezekana tu. Ndani ya mitandao inawezekana tumkatengeneza taratibu na mambo yakaenda sawa. Lakini sisi tuliheshimu kile ulichotaka wewe. Bado utaki hii inakuwa namna gani hivi? Sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaomba uje wewe sasa, ili uje ukutane na Sheikh Sabas ikiwa kama ni sharti maalum muhimu, basi njoo wewe inshallah biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na haya aliyoongea Sheikh Sabas mapema tu, haya mimi nakukoteza tu inshallah, na nitaka niwakumbusheni katika hili ndugu zangu. Sasa tunaingia katika darasa yetu katika fani ya balagha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo tutasoma kanuni inaitwa at-tafriq. At-tafriq maana yake ni kutenganisha majambo au hukumu katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Wewe mzee Ali unanielewa eh? Naam. At-tafriq maana yake nini? Tunasema huwa an ya'muda au an ya'mada al-mutakallimu ila shay'aini min naw'in wahidin fayuwaqqi'u bainahuma tabayunan wa tafriqan bidhikri ma yufidu ma'na zaidan fama huwa bisadadihi min madhin au dhammin fima huwa bisadadihi min madhin au dhammin wa nasibin au ghairihi. Tunakwenda vizuri eh? Tafriqi maana yake ni huwa an ya'muda au an ya'mada almutakallim, ni huyu mzungumzaji anaweza kuchegemeza, mzungumzaji anaweza kuchegemeza kitu ila shay'aini, katika vitu viwili, min naw'in wahidin, vyote vya aina moja. Msemaji anaweza kuchegemeza vitu viwili, vyote vitu hivyo vya aina moja, fayuwaqi'u bainahuma tabayunan wa tafriqa, na akaweka ndani yake ubainifu na kutofautisha. Yani vitu vyote vinaweza vikawekwa katika jambo moja, lakini ni kitu kimoja. Kitu hicho kinakuwa katika hali ya aina gani? Kinakuwa kitu, mzungumzaji akazungumza vitu viwili vya aina moja, lakini akabainisha hivyo vitu na akatofautisha kila kimoja na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio balagha ujue. Na ukitoa aya au hadithi tunaitazama kama ipo katika tafriq, lazima uje utueleze biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio kielimu biidhnillahil karim. Tunakwenda sawa? Lakini haya yanakuja bidhikri ma yufid ma'nan zaida. Lakini vitu viwili huwa inakuja ubainifu au kutenganisha kwa kufanyaje? Kwa kutaja kitu ambacho kitaleta faida ya maana iliyozidi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa mfano useme huyu ni Ahmad Na huyu ni Ahmad. Wawe kina Ahmad wangapi?
Wawili.
Wote ni kina Ahmadi. Lakini nasema wahidun tawilun, sawa, wa halimun. Tunasema huyu ni Ahmad, lakini mmoja kati ya wao ni mrefu, lakini ni mpole katika mazingira kama haya. Wote kina nani?
Kina Ahmad.
Kwa hiyo fayuwaqiu, sawa, bainahuma, inatokea baina yao tabayunan wa tafriqan, ubainifu na kuwatofautisha. Ingawa majina yao ni ya aina moja, lakini unawatofautisha nini? Bidhikri ma yufidu maana zaida, kwa kutaja kile ambacho chenye kufidisha maana ya ziada biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tena fima huwa bisadadihi min madhin, tena katika ile maana ambayo imekiandama kile kitu, sawa, imekiandama hicho kitu min madhin, kutokana na sifa. Unaweza kutaja sifa ya Ahmad mmoja ukaacha sifa ya Ahmad mwingine, au ukataja na sifa ya Ahmad mwingine ambazo hazishabihiani na sifa ya kina Ahmad wangapi? Wawili, katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa?
No.
Au dhammin au dham, au ikawa sifa mbovu, sifa mbaya, sifa isiyofaa, sawa. Wanasibin au nasaba au ghairi dhalika min al-aghrad, au tofauti na hayo miongoni mwa malengo ya at-tafriq biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio balagha, ujue mzelila. Ndio majambo hayo. Nahau, mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Fatir aya ya 12, Allah anasema wama yastawi albahrani hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu wa hadha milhun ujajun. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama yastawi albahran, na wala haziwezi kuwa sawasawa bahari haziwezi kuwa sawasawa bahari Sawa.
mbili, mbili.
Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu, bahari hii moja ina maji matamu yenye ladha mazuri kuyanywa maji hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii bahari Mwenyezi Mungu ameieleza min madhin, kutokana na nini? Na sifa nzuri nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini anasema wa hadha milhun ujajun, na hii bahari nyingine ina chumvi kali kabisa. Naona mambo? Umeona mambo hayo?
Naam.
Zote ni nini? Bahari. Lakini kuna bahari moja ina maji baridi safi, ukinywa kiu inakatika, na kuna bahari nyingine ina maji chumvi, hata ukinywa kiu yakifanyije? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini vyote vimekusanywa katika aya moja. Sasa kimaarifa ya kibalagha hii inaitwa at-tafriq. Tafriqu maana yake ni huwa an ya'mada almutakallimu ila shay'ain min naw'in wahidin, ni mtu anaweza akategemeza vitu viwili vyenye aina moja, fayuwaqi'u bainahuma tabayunan wa tafriqa, alafu akaweka baina yao ubainifu na tofauti, bidhikri ma yufidu maana zaida, kwa kutaja kile ambacho kitacholeta maana ya ziada. Maana ya ziada nini? Hadha adhbun furatun sa'ighun sharabuhu, bahari hii ina maji matamu tena mazuri yenye kukata kiu pindi ambapo mtu anapoyanywa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Haya, na hii inakuwaje sasa? Hii maana zaida inakuwa min madhin, kutokana na sifa, yani gharadul balaghi. Kuna wakati inazidi hii maana min madhin, kwa sababu ya sifa, kusifia hicho kitu kimoja kati ya hivyo vitu viwili, au kutofautisha sifa zao katika hali ya aina moja au nyingine. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Au dhammin, au inaweza ikaja katika gharadul balaghi, katika malengo ya kibalagha, ikawa kwa sifa mbovu, sifa mbaya. Tunakwenda sawa? Lakini wanasibin, au ikanasibishwa katika jambo fulani au kitu fulani, inaweza ikaja hivyo, au ghairi dhalika min al-aghrad, au tofauti na hayo katika malengo ya kibalagha. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukitutolea aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadha, au katoa hadithi. Wataalamu tunaanza kutazama, je, aya uliyoitoa ina tafriki ndani yake? Kama ndiyo, lazima uning'inizwe vizuri tu katika hiyo tafriki iliyokaa hapa, kwa mujibu wa gharadul balaghi, malengo ya kibalagha, pamekusudiwa nini? Biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndo patajulikana, hapo ndo patajulikana Google ni nani, na hapo ndo patajulikana aliyokaa darasani ni nani, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unafikiri tatizo kusoma? Kusoma sio tatizo. Kila mmoja anaweza kusoma aya vile anavyotaka na akasoma vizuri tu, kunukuu maneno ya wanavyuoni kila mmoja anaweza, lakini tatizo umeyafahamu vipi? Hapo ndipo patapoanza aslul masala, ndipo panaanzia hapo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukiona hizi aya ni vizuri sana kutazama ina tafriki au vipi. Sawa. Hadha baha adhbun furatun saighun sharabuhu wa hadha milhun ujaj, na hii nyingine na maji chumvi tu katika mazingira kama haya. Shukuru Mwenyezi Mungu, mimi nimewahi kutembelea katika bahari ya Hindi, yani katika pale panapokutana bahari ya Hindi na bahari ya Atlantiki pale Cape Town. Nimefika mpaka hapo Majma al-Bahrain palipokusanyika bahari mbili. Kuna vidubwasha hivi kama kamera, unakwenda pale unaingiza, nafikiri ilikuwa ni randi 50 au 10 hivi, unaingiza pale alafu unatazama, unaona jinsi yale maji yalivyokutana baina ya maji ya bahari ya Atlantiki na baina ya maji bahari ya Hindi, jinsi palivyoungana. Unaona kabisa kwamba hayaingiliani yale maji, yani maji ya bahari yanabaki vile vile na bahari nyingine yanabaki vile vile. Lakini kama ukienda pale mahala siku hiyo kama pametulia vizuri, hauna hata haja ya kile kijikamera, kwa macho ya kawaida tu unaona jinsi maji ya bahari ya Hindi na bahari ya Atlantiki namna yalivyogusana, lakini kila maji ya bahari hii na bahari hii yanafanya kazi zake na hayachanganyiki yakavurugika katika mazingira kama haya. Wallahi Mwenyezi Mungu mkubwa. Inshallah Allah atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunafanya Mola wetu tunapata thawabu, tunakuomba ya Allah zipeleke thawabu kwa mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, kwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Inshallah tunachokiomba kwenu nyinyi ni kwamba kamati inaondoka kesho kuingia katika jiji la Zanzibar ili kwenda kufanya majambo yaende vizuri. Ikiwa itaonekana hapatoshi, basi nyinyi tutawaomba mje huku ili kuja kukutana na Al-Akh Sheikh Sabasi wal Kubra, kwa sababu masharti yenu yote tumeyakubali. Sasa inakuwaje kila siku tunazushiwa sharti jipya sharti jipya? Mambo gani ya namna hii? Kila siku sharti jipya, alafu mnajipa moyo si hatuogopi. Sasa uogopi vipi? Hivi anaweka masharti ndio muoga au anaweka masharti nani? Si kituko hicho. Mimi najua ambaye anaweka masharti ndio muoga. Lakini kama ingekuwa ni wao ndio wametuomba sisi ni kashi, wallahi mimi nakwambia tusingeweka sharti hata hili. Tusingeweka sharti sio la mtu atumie aya na hadithi sahihi, kwa sababu tunajua akija mtu akitumia hadithi sio sahihi, si umpata mtaji wa kushikia. Shida iko wapi? Unapata mtaji bana, sikiliza, wewe umetutolea hii hadithi, lakini hadithi sio kwa mujibu wa ilmu 1 2 3 4, si anadhalilika. Hatari sana. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wala hakuna hapa anayetetemeka wala hakuna anayeogopa, hayupo. Kwa mtu mwenyewe kumtetemekea nani? Nani? Huyo mtu anasoma aya, anasoma hadithi, anasoma maneno na vioni, tafsiri anayotoa na maksudi anayotoa wanavioni hata hawajafikiria hicho anachokileta yeye, ndio kumuogopa huyo. Kwa lipi? Sioni hata hicho cha yaani hata sikioni kabisa. Hata nyinyi wanafunzi wangu mkiamua kukaa naye mnamaliza dakika 2.
Tayib.
Sasa eti nione tena nataka yeye. Wataka umaarufu. Tena kuna kitu kimoja, hata mzee ile anasema mimi naweza kumnyoosha vizuri tu. Kwa tena kuna kitu kimoja shekhe. Hawa watu wanachekesha sana. Namalizia mzee Musa. Hawa watu wanachekesha sana. Eti anasema kitabu tuliomba katika munakasha ule wa nani? Wa nini? Wa Haleluya. Tuliomba kitabu mpaka leo, anajitoa akili wakati yeye aliombwa vitabu na Sheikh Sabasi, akaambiwa hivyo vitabu, sema tumetoa vitabu mbalimbali.
Akaambiwa leta hivyo vitabu ulivyotoa kuanzia klipu yako namba 1 mpaka namba ya mwisho. Leta hivyo vitabu, unasema nimetoa vitabu mbalimbali zaidi ya makala alo Google nani? Alo Google wapi? Google hiyo makala ya Muadventisti. Akaulizwa tuambie sasa hii makala uliyoleta ya mwanachuoni gani? Alileta. Alafu wewe unapokuwa katika maneno kusema eti nyinyi mmesema haleluya ni la ilaha illa Allah, na yeye kaja sema haleluya maana yake ni sabihu wa majidu. Sasa hamjiulizi swali la kawaida, kama amesema ni sabihu wa majidu, haya tatizo nini? Si sawa sawa tu. Tatizo ni nini sasa? Kwa mwanachuoni gani wa kisuna aliyosema haleluya maana yake ni sabihu wa majidu ili yeye awe mkweli? Eti kila siku anazidi kujitoa akili kwamba anajisahaulisha, na kinachomsahaulisha unajua nini? Zile comment za wapuuzi wapuuzi zile wanavyo comment ujinga ujinga, ndio yeye inampelekea anasahau alichokisema. Si Muadventist kaweka kitabu cha Kiadventist pale. Alafu anaulizwa haya maelezo tumeyatoa kwenye vitabu mbalimbali, kaweka makala ya Muadventisti. Salamu alaikum.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.